Nataraji kwamba kabla Mwenyezi Mungu hajamchukua alipata muda wa kuweza, maana moja ya jambo ambalo lilikuwa kila wakati namkumbusha ni kuandika kitabu cha historia yake. Kwa sababu unajua yeye ndio so mpaka sasa ndio the longest serving foreign minister wa nchi yetu baada ya Kikwete. Kikwete aliserve miaka 10, Membe ameserve miaka 8, sio? Toka 2007 mpaka 2015. Kwa hiyo ni the second longest serving foreign minister, na ameshughulika na mambo mengi sana. Nakumbuka mgogoro wa Malawi, alisimama bungeni akasema Malawi mkituletea shida tunaingia hiyo, haitatuchukua siku 2 kuishika hiyo nchi. Kwa hiyo wakati wa M23 Rwanda, na watu wengi naona hapa wengi ni vijana sana, kama mtakuwa mnakumbuka hizi incidences tulipata tishio la kutoka kwa watu wa M23, na Membe alisimama bungeni kidete kabisa kwamba tutawapiga hawa, na tukafanikiwa kwenda kuweka amani kule mashariki ya Kongo kwa kuwapambana na wale M23. Kwa hiyo ana vitu vingi sana ambavyo ameshughulika navyo kwenye nchi yetu, kwenye nyanja mbalimbali ambazo watu wanapaswa kuvikumbuka. Nataraji atakuwa aliweza kuacha mahala, lakini kama hajaacha, watu ambao wamefanya naye kazi wanaweza wakaandika pia, kwa sababu si lazima. Juzi nimesoma kitabu cha mzee Oliver Tambo, hajaandika yeye, wameandika watu ambao wamefanya naye kazi, The Oliver Tambo New. Nimeona kitabu cha Mbeki, The Thabo Mbeki We Knew. Kwa watu ambao wamefanya kazi na Membe pia wanaweza wakaandika kwa ajili ya kuweka hizo kumbukumbu sawa sawa, ili vizazi vinavyokuja vijue kulikuwa kuna mtu anaitwa Bernard Camillus Membe kutoka Rondo, Lindi, mtu ambaye alipapenda sana kwao, alikuwa mbunge mahiri sana katika jimbo lake na mkoa wake wa Lindi. Alikuwa mwanasiasa mcheshi sana, alikuwa mwanasiasa ambaye ana misimamo kama ambavyo tulivyoona, na hakuwa na tatizo la kuamua kile ambacho anachokia.